Una rafiki yako kidogo ukimtizama unaona kama ana kitambi fulani hivi, yoyote wa kike au wa kiume, wapo.
Wa kike wa kiume? Eh, wapo wapo.
Vipi ukimwangalia bla zamani hapo?
Naye anacho. Afu nikimuuliza ananiambia cha kufutia simu.
Eh?
Hivi sifa ya kitambi unakuwa ni kwa mwanamke au kwa mwanaume?
Eh. Eh?
Kitambi, yani ile heshima, neno kitambi inakaa ilizungumziwa kwa mwanamke au kwa mwanaume? Heshima neno. Manake Daudi unakuelekea Daudi.
Sikiliza, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kitambi, tulikuwa tunakiona kwa mwanaume, unaelewa eh?
Mm. Mhm.
Ni heshima fulani hivi mwanaume kana kitambi amechomekea safi namna hii.
Ana hela manake. Mm.
Kulikuwa kuna tafsiri katika jamii, lakini kwa sasa hivi hata wanawake pia wana hiyo heshima ya wanaume kupata vitambi, ijapokuwa sasa sijui kuna utofauti gani kati ya kitambi cha kiume na cha kike.
Mhm. Mm. Mm.
Unachotaka kuchanganua kiundani, jambo sio zuri kulichanganua hilo.
Eh.
Kitambi wana heshima, kitambi ni mtu wa kiume.
Ndiyo.
Subiri kwanza.
Naam.
Heshima ya mtoto wa kiume ni kuwa na kitambi.
Ewa, yani kitambi.
Kitambi. Jamani, wanawake wenzangu nisaidieni.
Sikilizeni.
Mm. Sasa unakuwaje mwanaume huna kitambi?
Kwa mwanamke.
Subiri, kitambi kinatakiwa kiwe cha size kile, eh, cha size.
Kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Mwanamke mwanaume?
Kwa mwanaume.
Tunaanzia kwa mwanaume. Kiwe cha kisipitilize sana.
Sawa.
Umenielewa? Madai yake mnasemaga cha kufutia nini?
Kuna vitambi aina tatu, Eliza.
Eh.
Kuna vitambi aina tatu. Kuna vitambi aina tatu.
Mpitilizo.
Kuna vile vitambi vingine ambavyo vina ushirikiano, vile ni vya vipolo. Kuna vitambi vya vipolo.
Ehe.
Lakini kuna vitambi vyenye heshima.
Vyenye machoma.
Eh.
Hivyo ni kwa ajili ya kufutia simu, lakini aina gani ya simu na simu yenyewe ina thamani kiasi gani?
Mm.
Unaona bwana?
Bla zamani usisahau kile kitambi kinachokuja kukaa karibu na kifua hapa. Ile utapia mlo ile.
Vile bwana ndio vile ambavyo vinabidi ende hospitali ukatibiwe.
Eh. Eh.
Lakini heshima ya kitambi, Eliza, amini usiamini, mtoto wa kike akiwa ana tumbo kubwa, sio kitambi.
Mm. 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 Mhm.
Sio kitambi,
Mm.
Mm.
ni tumbo kubwa. Kwa sababu mtoto wa kike maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyoumba mtoto wa kike akiwa na tumbo linazidi kusogea mbele, tunategemea muda si
Mm.
Ah, subiri kwanza.
mrefu.
Atuletee kiumbe kingine.
Tumbo kubwa kwa maana anakula sana.
Kwa maana kwamba uandaaji wa kupata kiumbe,
Ah, mm. Au ni umbile lake.
Mm.
uandaaji wa kupata kiumbe.
Aha. Mm.
Lakini mtoto wa kiume akiwa na hivyo vitambi ulivyosema wewe,
Mm.
Mm.
ndio maana hata sifa ya mtoto wa kiume akiwa na hata ile tai ukivaa tai, achana ile necktie, ile tai
Mm.
Mm.
ndefu ukivaa, kama una kitambi cha wastani,
Mm.
Ne.
ile tai inavyojishusha pale, kwenye mikutano mikubwa una tai alafu una kitambi fulani, unaonekana una heshima moja kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Unaona bwana? Lakini angalia mwanamke ambaye yuko kwenye mkutano mmoja mkubwa sana, alafu ana tumbo kubwa,
Eh.
Mm.
unaita kitambi.
Mm.
Angalia tabu fundi anapata tabu kumpima, kumshona nguo, aonekana yani unaona?
Mm.
Alafu bahati mbaya labda huenda mwanamke mwenyewe huyo labda akawa na TV ambayo flat.
Mm.
Aha.
Tabu.
Usituseme wanawake bwana.
Sasa
Usiseme wanawake kwa sababu wanawake bwana, matumbo yaliyopo pia kuna matumbo ya uzazi.
kuna
Umeelewa?
Lakini yale matumbo ya uzazi kuna staili ya kurudisha kurudi kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo
Kama yale inategemea
sio yote yanarudi, sio yote,
sio yote bwana.
aina ya milo labda.
Mimi
sio milo, aina ya umbo la mtu.
nimezungumza hivi kwa sababu mwisho wa siku kuna namna bora imegundulika ama tafiti zimeweza kufanyika na hizo tafiti zimekuja kubaini kwamba kunao uwezo wa kuondoa kitambi kabisa na ukawa katika hali yako msawazo.
Mm. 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 Mm.
Bwana, hii nimeikuta sehemu moja huko bwana. Sasa hii wale wenye matatizo ya vitambi kama nilivyokwisha kuweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa, hii pande zote sasa, wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu au BP, uzito uliopitiliza na wingi wa mafuta mwilini, sasa wanaweza kuondokana na maradhi hayo baada ya kundi la vijana wajasiriamali wilayani Kilombero pale mkoani Morogoro kubuni mchele joto ambao unaweza kuwasaidia kumaliza matatizo hayo.
Mhm. Mm. Kwa kina baba na kina mama. Eh. Mm. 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 Ndio.
Sasa vijana hao pia wa kata ya Kiberege wilayani Kilombero walipata ujuzi huo na kutengeneza mchele joto kupitia mafunzo waliopatiwa chini ya mradi wa Skills of Employment Tanzania SET yaliyoendeshwa na shirika la mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji pale Morogoro chini ya shirika la Swiss Contact kupitia ufadhili wa ubalozi wa Uswizi nchini Tanzania.
Mm.
Sasa mradi huo pia umelenga kuwafikia vijana wenye umri kuanzia 15 hadi 24 kuwapatia mafunzo ya ufundi stadi ili waweze sasa kujiajiri au kuajiriwa kuepuka umasikini.
Mm. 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 Mm.
Sasa akizungumza katika mahojiano maalum katika siku ya kilele cha maadhimisho ilikuwa ile wakati wa nane nane yaliweza kufanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere pale mjini Morogoro.
Mm. Mm. Ndio.
Kiongozi wa kundi hilo Abinwa Mihula Alisema wamebuni mchele huo mara baada ya kupata mafunzo kutoka katika mradi wa SET katika masuala ya usindikaji na kuongeza thamani vyakula na baadhi ya bidhaa mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Sasa bwana, kwa hiyo huu wameupatia jina la mchele joto ambao huo utakwenda kumaliza baadhi ya matatizo, mfano vitambi, ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na uzito uliopitiliza.
Mm. Unapikwa. Mm. Mm. Inaisha. Mm.
Ina maana vyote hivyo vinamalizwa kupitia mchele huu.
Mm.
Na hapa leo tunazungumzia